Wangu, nimekwambia nina mazungumzo na wewe.
Bismillah.
Kama unavyojua mke wangu, sisi ni Waislamu. Sasa nimeketi nikafikiria kulingana na ninavyojiona, nilikuwa nafikiria sasa hivi ni wakati wa mimi kuongeza mke wa pili, lakini nikawa najiuliza hizi habari mke wangu nitamwambiaje, za mshtua nini? Kwa mke wangu, I hope hujashtuka. Nataka ruksa kutoka kwako. Kama unavyojua hili jambo ni sunna. Mke wangu, hii ni sunna, tena sunna tumuakada, ile iliyosisitizwa kwamba tuoe mke zaidi ya mmoja. Sasa mke wangu, mimi najua wewe dini unayo, mashallah, najua umesoma, wajua kila kitu. Kwa mke wangu, naomba uniruhusu. Hakuna kitu kitapungua kwako mke wangu. Yaani kama ni mchele kilo 1 kwako wapata, utapata vile vile. Yule atakuwa yapata share yake na wewe upata hivyo hivyo. Ruhusa tu mke wangu.
Mimi sijakataa mume wangu kwa mke wa pili.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Haujakataa. Na mimi ninajua tu mke wangu hawezi kataa.
Sasa singoje malize. Kweli Mtume ndo alisisitiza hiyo sunna, si?
Ni sunna kabisa na iko paka kwenye Qur'an.
Najua hilo. Lakini Mtume alikaa miaka 25 kwenye ndoa yake. Khadija alivyokufa ndo yeye akaoa mke wa pili. Sasa mimi nilikuwa naomba, maana ndoa yetu haijamaliza hata miaka 5 mume wangu. Wewe wafikiria kuoa mke wa pili. It's either tumalize miaka 25 ama uningoje mpaka nife ndio uongeze mke wa pili. Mimi sijakataa usioe mume wangu. Sawa, yaani mimi nakurudia, lakini unifanye masharti kama hivi mawili. Miaka 25 ama uningoje nife. Basi ninavyokupenda mume wangu. Sawa.
Yaani mpaka ufe ndipo nioe mke wangu sasa.
Si sunna.
Ukifa uzeeka ndipo na
Tufuata sheria za Mtume. Si tufuata sheria. Basi usoma dini.
Kwa hiyo mpaka ufe.
Anife mume wangu. Lakini mimi nishakuruhusu. Yaani mimi nikifa tu oa mke wa pili.
Ah, sawa.
Mpaka nife.